Our subject today, the Jubilee season. The Jubilee season. Na mnatangaza Jubilee katika huduma ya Jesus Mission. Ni Jubilee duniani. Jesus Mission is a jubilee now. Hallelujah. From now on, Jubilee. Mpe Bwana heshima vizuri. Sisi wenyewe tumekuwa jubilee, eh? Tumekuwa jubilee, tumefanywa jubilee. Roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena. Jubilee imeingia hiyo. Kuacha huru waliosetwa. Okay? Number 19. Ukiangalia yote ni jubilee tupu. Hii ni kazi ya jubilee. Na kutangaza mwaka wa Bwana ulio the same way, the jubilee year. Then 20 nasema nini? Akarudisha kitabu, akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sasa ndio unaongea nini hivyo? Hamna tatizo. 21. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Imeshatimia. Mwaka yule umeshafika. Ilikuwa haijatimia siku nyingi, sasa imetimia. By the way, masikioni mwako imetimia. Unaposikia habari ya jubilee, manake kwako wewe ndio imetimia. Kama hujasikia ni habari nyingine, ndio maana nimekuja kutangaza ili watu wasikie. Kwa hiyo ukisikia tu kwamba oh, kuna kuwekwa huru, manake uhuru umeshatimia kwako. Chukua hatua kuamini hizo habari ili uhuru wako uje. Ndugu zangu, hapa hamna ngonjera za dini, vimekaa namna gani utapotea. Hapa ni kuchangamkia jubilee. Usingojee maombi marefu ya kuhani, hayapo hapa. Wewe ng'ang'ana na jubilee. Jubilee unasema nini? Nimekaa hapa. Wawepo wenye kukuombea wakosekane, mimi najua nimekaa kwa jubilee. Mbingu zinashughulika na wewe jumla moja kwa moja. Usitafute kukutia moyo. Oh, sina mtu wa kuni. Usitafute mtu wa kukutia moyo. Ukishafikiwa na habari na tangazo la Kristo, changamkia tangazo. Yesu ameshafika hapo tayari. Huyo anaweza kufanya jambo hata kama hakuna yeyote wanayeonekana kwa macho damu na nyama. Yuko Yesu hapo, wako malaika hapo, mbingu iko hapo tayari kukuhudumia.